Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, katika nchi ya Angola na Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Primeiro De Agosto, ambapo mchezo huo utakuwa ni mchezo wa raundi ya kwanza na utakuwa ni mchezo wa kwanza kwa sababu kutakuwa na marejeano, ambapo marejeano haya yatachezwa mara baada ya mchezo huo kumalizika, zitapita siku 7 kisha watakuja kurejeana tena katika nchi ya Tanzania. E bwana, kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kupata ushindi, hebu gonga like alafu kisha nenda eneo la comment ka comment hapo kwa upande wako, Simba Sports Club itaibuka na ushindi wa goli ngapi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Primeiro De Agosto? Na kama ni Mtanzania unaamini Simba atapata ushindi, hebu gonga like hapo bwana wewe. E bwana, kuelekea katika mchezo huu kwa mujibu wa kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Juma Mgunda ameweza kuthibitisha kwamba Simba itakwenda kuwakosa nyota wake watatu tu na wengine wote wako fiti 100% kwa ajili ya kwenda kumenyana na Primeiro De Agosto kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Nyota ambao atakosekana ni mchezaji hapa tukienda kumuongelea beki wa kulia wa klabu ya soka ya Simba Shomari Salum Kapombe ambaye anaumwa nyama za paja. Kwa hiyo mchezaji huyu hatosafiri na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji Peter Banda. Peter Banda aliumia kule katika visiwa vya Zanzibar ambapo Simba walikuwa wakicheza dhidi ya Kipanga Football Club, na mchezaji Peter Banda aliweza kuumia na kutolewa nje na nafasi yake akaingia Jimson Mwanuke, na Jimson Mwanuke naye pia aliweza kupata injury wakiwa kule Zanzibar. Kwa hiyo wachezaji watatu watakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Primeiro De Agosto, lakini wachezaji wengine wote wako fiti 100% na wako tayari na wanautaka mchezo, kwa sababu Simba wanaamini wao ni majanti, watakwenda kufanya vizuri kunako michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Primeiro De Agosto, basi kwa upande mwingine hiki ndicho kikosi ambacho kitakwenda kutumiwa ili kuweza kuwaangamiza klabu ya soka ya Primeiro De Agosto kule kule kwao, ili kwa Mkapa shughuli ije kumalizwa. Kwa upande mwingine, kama kawaida, kocha Juma Mgunda amekuja na mfumo wa 4-2-3-1 ambapo kwa upande mwingine anaona kwa mujibu wa wachezaji yao hapa ndio watakao kwenda kufanya vizuri na kuisaidia Simba kupata matokeo mazuri. Hiki ndicho kikosi cha kwanza ambapo mfumo wake ni 4-2-3-1. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza golikipa Aishi Manula. Aishi Manula ni golikipa ambaye ameonyesha kiwango cha hali ya juu na ubora wa hali ya juu katika michuano mikubwa ya kimataifa. Kwa hiyo kwa upande mwingine atakwenda kusimama katika milingoti mitatu. Kwa upande wa mabeki wa nne wa klabu ya soka ya Simba, namba 2 atakwenda kusimama Israeli Mwenda kwa sababu Kapombe ni majeruhi. Kwa hiyo Israeli Mwenda bado atakwenda kutunisha misuli yake upande ule wa kulia. Na namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala na ndiye team captain katika kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa upande wa mabeki wa katikati katika namba 4 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Henoki Inonga Baka Varane, na namba 5 atakwenda kusimama Joash Acheni Onyango. Lakini kwa upande wa viungo wa juu wawili, yani kiungo mkabaji na kiungo mchezeshaji, namba 6 atakwenda kuanza Jonas Gerard Mkude ambaye timu ikiwa inashambulia atakuwa anasogea kidogo juu, lakini ikiwa anashambuliwa atarudi nyuma na kufanya idadi ya wazuiaji kuwa wachezaji watano. Na namba 8 wake atakwenda kusimama Sadio Kanouté au penda kumuita Putini kwa sababu ana roho ngumu sana kwenye suala la ukabaji. Lakini kwa upande mwingine, au ndio viungo watakuwa na kazi ya kupandisha mashambulizi kwa sababu Putini ama Sadio Kanouté ni kwa sababu anapandisha mashambulizi na kuja kuzuia. Lakini kwa upande wa viungo washambuliaji wa juu na kiungo mchezeshaji, nambari 11 Atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho, huku namba 10 atakwenda kuanza Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, na nambari 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Augustine Okrah ama mpenda kumwita Magic Okrah. Lakini kwa upande wa mshambuliaji atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Moses Phiri ambaye amekuwa na mfululizo mzuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika suala la kufunga. Na ikumbukwe katika mchezo hii ya klabu bingwa barani Afrika, Moses Phiri mpaka sasa amefanikiwa kufunga magoli 3 katika michezo miwili ambayo amecheza dhidi ya Nyasa Big Bullet. Kwa hiyo ni mchezaji wa kuchungwa sana na atakwenda kuwa mwiba kweli kweli katika kikosi cha Primeiro de Agosto ya nchini Angola. Nena neno la comment kuhusiana na kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi. Je, Simba itaweza kupata matokeo? Na kama unaamini Simba itapata matokeo, hebu like video hii kama bado huja like, na kama umelike hebu share katika magrupu ya WhatsApp ya wanamsimbazi, wana Lunyas. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.